Lela ametoa wito huo huko katika ukumbi wa chuo cha mafunzo ya amali vitongoji Chake Chake Pemba alipokutana na wamiliki hao pamoja na walimu wa skuli hizo kwa lengo la kujadiliana juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo ya elimu katika sekta binafsi. Amesema skuli zote zile za serikali na binafsi zinazo mchango mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya kielimu visiwani hapa, hivyo kila upande unatakiwa kutimiza majukumu yake.
Ninachotaka sekta binafsi kwenye elimu tujione ni part and parcel ya wizara, tuondoe ile mindset kuna kule wizara kuna na sisi. Nyinyi mimi nakuoneni kama skuli zangu zote ambazo niko nazo kwenye wizara. That is my mindset kwenu nyinyi, na ndio maana najisikia huru kukaa na nyinyi, kuwasikiliza, tukajadiliana kama ninavyokaa nao na hawa ambao niko nao kwenye nyumba, kukaa nao na nikikaa nao na kuwapa advice.
Akizungumzia mchango wa skuli binafsi kisiwani Pemba, afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba Mohamed Shamte amesema ni mkubwa licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto.
Mimi na wenzangu ambao tulikuwa wanafunzi wa chuo, tuna maneno tulikuwa tunayasema. Wanafunzi wengi wanaotoka skuli binafsi wanafanya vizuri kwenye masomo ya Kiingereza, mnakwenda nao vizuri, lakini kwenye somo la mathematics mnakwama. Hata matokeo haya, mimi nikifanya uchambuzi, ni eneo ambalo mmekwama. Si kwamba mjafanya kitu, mna bado mna kazi ya kufanya, kwa sababu mkiyafanya hiyo inawezekana kabisa mkazalisha watoto wazuri ambao wanaweza kwenda zao kidato cha kwanza na wakafanya vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wamiliki na walimu wakuu wa skuli binafsi Pemba wameeleza baadhi ya changamoto zao.
Kuna ahadi moja mheshimiwa ulichukua, lakini nitaomba baadaye nijue au tujue kwa jumla tumefikia wapi changamoto hii ambayo suala la leseni kwa kutoka manispaa na leseni kutoka kwa upande wa Wizara ya Elimu. Vipi hili limetatuliwa tayari? Kwa sababu katika mtu lililogusa swala hili ni mimi, sijui wenzangu.
Moja ya changamoto inayotukumba shule za private ni kuondokewa na walimu, lakini moja ya reason ni kuwa anajua akiwepo kwenye shule za binafsi atafanya kazi, lakini akienda kule serikalini anakula bata. Kwa hiyo unakuta ile inatusokota. Sasa kama huku kuna kaza na huku ana kaza, najua nikitoka hapa nitapiga kazi, nikienda kule nitapiga kazi, na mwisho wa siku tunasukuma gurudumu la elimu mbele. Kwa hiyo huku tukikaza na huku tukikaza, mambo yanaenda mbele. Asalamu alaykum.
Mkutano huo ni programu maalumu za Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kukutana na wadau wa elimu kujadili maendeleo ya elimu visiwani Zanzibar. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.